Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa sasa limebaini uwepo wa leseni feki na utoaji risiti feki kwa baadhi ya wafanyabiashara zinazodaiwa kutolewa na baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu katika halmashauri hiyo, hali iliyokuwa ikisababisha upungufu wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa Jiji la Dar es Salaam Jumari Mrisho mbele ya mkuu wa wilaya ya Ilala wakati wakiongea na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo.
Eneo peke yake, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na jana nimekutumia na wewe umeona, ni leseni feki na risiti za malipo feki, jambo ambalo Mheshimiwa Rais pia amemwona akilizungumza alipokuwa kwenye mkutano na waheshimiwa wakuu wa mikoa na viongozi wengine pale Kibaha. Sisi pia ndugu zanguni, naomba mtambue, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hawa wafanyabiashara wa Kariakoo na wa Dar es Salaam hawana muda wa kufuatilia mambo. Akili zao zinafikiria kufanya biashara tu, na wakati mwingine wanalazimika sasa kuwatuma vijana, anampa fedha, bwana, hayo mambo ya halmashauri ya kushinda kutwa nzima kwenye foleni, hebu kayafanye wewe, niache mimi niende bandarini nikashughulikia mambo mengine makubwa. Sasa wale vijana kwa sababu ile fedha wanaitaka, wanaingia mifuko ya nyuma, wanazunguka huku, wanazunguka huku, anamletea mzee leseni, anamwambia mkuu, nimeshahangaika, leseni hii hapa. Lakini tukiingia kwenye system, ile leseni haipo. Leseni imetengenezwa stationary. Na ninyi mnajua malipo yenu mmelipa na mnahitaji huduma, lakini zaidi ya 50% ya leseni zinazoendelea hapa mjini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni leseni feki. Lakini risiti mnazopewa kwa ajili ya malipo mbalimbali nazo ni nini? Ni feki. Kwa mnajua mnatoa fedha kwa maendeleo ya taifa hili, lakini fedha hizi hazifiki serikalini. Sasa utashangaa mfanyabiashara wa hapa mjini anakula mchana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, muhogo na kachumbari, ili achangie mapato ya serikali. Lakini yule aliyepewa zile hela yuko pale DDC, yuko anakunywa bia na anakula nyama na anaenjoy maisha kuliko mfanyabiashara. Kwa hiyo shughuli nyingi hapa mjini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zinafanywa na vishoka. Yaani vishoka wananeemeka kuliko wafanya biashara, na sisi serikali fedha hizo hatuzipati. Kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukasema nalo tuliongezee udhibiti. Kwa nini tunaibiwa? Ni vyema wafanyabiashara wakafahamu. Tunaibiwa kwa sababu halmashauri hatuna kanzidata. Mheshimiwa Mwenyekiti ana orodha ya wanachama wake, anawajua, anajua Juma Hamisi amelipa fizi, huyu nani hajalipa, huyu nani na nani na nani. Hata shule wana orodha ya watoto na wazazi, wanajua huyu amelipa, huyu hajalipa, huyu mtoto tumuulize, tumpigie simu baba yake, tumtaarifu. Sisi orodha hiyo ya wafanyabiashara sisi hatuna. Hatuna. Naomba niseme hapa, sisi jiji hatuna. Sasa kama hauna, kwa nini usiibiwe? Lakini jaribu kuangalia biashara zilizopo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ndugu zangu, mkumbuke jiji lenu linaenda mpaka Bonyokwa, linaenda mpaka Segerea, linaenda mpaka Kinyerezi, Kifuru huko tunaenda kukutana na Kibaha huko, tunaenda kukutana na Mkuranga huko. Hatuna watumishi ambao wanaweza wakaanzia kivukoni jengo kwa jengo mpaka wafike Kinyerezi na maeneo mengine. Wakifika kule mwisho wa mwaka umekwisha. Na kwa jinsi hiyo sasa tumekuwa tukiibiwa. Imeruhusu makanjanja kuja kuwasumbueni ninyi wafanyabiashara na kuwatisha, na wakati mwingine kueleza viwango vya kodi visivyostahili ili kusudi uanze kubageni naye. Yaani anakutajia viwango ambavyo hustahili kulipa na sio stahiki yako, ili kusudi uanze kumuomba nini? Taarifa. Ndani ya jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndio eneo ambalo hata wastaafu na watu waliofukuzwa kazi bado wanaendelea kukusanya mapato. Hakuna anayejua nyinyi mle mko busy. Hauwezi ukajua kwamba huyu alifukuzwa, huyu kasimamishwa kazi. As long as alikuwa anakuja dukani kwako miaka na miaka, akifika wewe unajua utaratibu ni kumpa shilingi 100,000 aondoke zake. Na hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukitaka kujua watu wa Dar es Salaam hawana muda, wewe angalia asubuhi kwenye foleni watu walipokuwa na haraka. Akitokeza chizi akaanza kuelekeza magari yaende upande mmoja, hata wenye akili zao wote wanapata huko.
Alafu akishafika huko ndo anagundua kwamba yule alikuwa akituelekeza ni chizi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogoro amezungumzia hali ya udhibiti na ukusanyaji wa mapato katika jiji la Dar es Salaam na udhibiti wake, ambapo amesema haya.
Wengi mbona maduka. Hakuna mtu atakaye kwenda kunyanyaswa. Tuanze hapa kwamba ndugu yangu, ulikuwa una duka, lakini aliyekupa hii leseni alikupa leseni feki. Sasa nakupa wiki 2, jiandae. Sasa tumeanzisha kanda, usihangaike kusumbuka, nenda kanda ile kapate leseni yako, weka dukani kwako. Na huyu mtu, huyu mfanyabiashara ajue hii leseni anaenda kuikata ina faida gani kwake na jamii yake. Shughuli kiti kwenye kikao hiki, tuungane mkono, tusaidiane. Tunakwenda kukusanya hizo data, na katika kipindi hicho cha kukusanya data tunategemea kuanza tarehe 1 mpaka tarehe 14 mwezi wa 9. Tutawatumia kipindi hiki watumishi wetu na walimu ambao watakao kwenye mapumziko kuhakikisha tunapata data zote. Data hizo hata ninyi chama zitawasaidia, kwa sababu kwenye taarifa zenu mtajua idadi ya wafanyabiashara ambao wako Kariakoo. Hata mnapokwenda kwenye vikao vyenu, hata mnapokwenda kuimarisha chama chenu, utaweza kugundua kama sisi idadi ya wanachama ni hawa, lakini idadi ya wenye leseni Kariakoo ni hawa. Maana yake sisi kama chama tuna wajibu wa kuongeza nguvu vipi ili kukiimarisha chama chetu. Kwa maana yake hizo data zitatumika sisi wenyewe kama serikali, lakini zitatumika na taasisi mbalimbali, zitatumika pia na taasisi za vyuo vikuu kwa ajili ya kutengeneza research nyingine nyingi. Hivyo tunakuja mbeleni kwa kutumia huu mkutano mkuu kuwaomba na kuwasihi, ninyi ndio wadau wenyewe, tushirikiane. Na katika kipindi hicho, kama nilivyosema awali, hakuna yeyote atakayenyanyasika. Nyie toeni ushirikiano. Ukimkuta mtu anakwambia sijui kwa sababu kufanya nini, unatakiwa ufanye nini, hakuna. Wewe niambie, duka langu ni hili, kama leseni hii nilipewa ilikuwa ni feki, unanishauri nini? Kutoka hapa tunakushauri, tunakupa wiki moja, wiki mbili, ukate leseni yako nzuri na uende ukakate sehemu fulani. Na sisi ile leseni sasa tunaendelea kuimprove, tunaweka alama QR ili kuhakikisha kwamba mtu yoyote asifoji. Kwa maana nikija sasa na simu, nikienda kwenye ile leseni yangu, nikibonyeza na inaniambia Edward Mpogolo leseni yake halali, endelea na maisha yako. Awi? Awi? Ili ule mzigo tume ubalance. Vinginevyo tutawabana watu wa upande mmoja tu. Siku umeishiwa kodi ya balance, unaenda Kariakoo, unapambana, unafanya nini? Ukienda umerudi tena unarudi sehemu, tutakuwa tuna balance.